Leo nikisema guest what,
Ladies and
Guess
tunasema
gentlemen.
what?
tunamalizia.
Haya.
Tunaanza 3, 3,
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
Yes.
2,
Yeah.
Uh-huh.
1.
Yeah.
Guess what?
Yo, in the house we have Milly. Mimi napenda kumuita dada mzuri.
Yes.
Yeah, hiyo nitakwambia kwa nini namuita dada mzuri. Hiyo naomba nibaki nao mwenyewe. Milly, karibu.
Yes. Asante.
Kwanza pole maana umekuja.
Asante.
Everything good.
Everything is alright, I think so.
Kinyamwezi kabisa. You look good as always.
Yeah. Oh my God, thank you.
Yo, the City Vibe in the house. Tuko na Milly, mdada mrembo kabisa kwenye industry ya Bongo Flava. Anafanya poa, lakini leo tuko na mengi ya kuzungumza naye. Kwa hiyo as I told you before, nambari ya simu ni 0621 47 57 50. Niambie unataka kumuuliza nini, lakini pia niambie ni kitu gani huwezi sahau ukitoka mtoko. Yaani ukiwa unatoka huwezi sahau. Mimi hebu tufungulie. Yaani ukiwa unatoka kwenda kuenjoy ni kitu gani huwezi sahau yani?
Chaji.
Chaja.
Sasa kama unapoenda hamna.
Yani no matter what, lakini lazima nibebe chaji.
Na okay. Mimi sikutegemea, nilisa atasema labda makeup and
Yani no.
Mimi nilijua.
some
Yeah, mimi nilijua hivyo ya. Derel.
mambo ya makeup.
Tuache huko.
Betha anasema. Yo, Milly.
Yeah.
Kwanza hongera.
Asante.
Hongera kubwa kwako kwa sababu sio kitu kidogo eh.
Yeah, sure.
Watu wengi wako na talent lakini wanakosa uthubutu.
Yeah.
Lakini umethubutu for mara mbili, right?
Yeah.
So far mpaka saa hizi unajiona wapi baada ya tukio zima, yani kuanzia last season hii hapa? Now where you see yourself like bana mimi naona somewhere.
Actually, what I'm seeing myself ni kwamba kwanza level imepanda tofauti na mara ya kwanza, kwa sababu the more unachukua opportunity unazifanyia kazi, the more wewe mwenyewe unapanda, kwa sababu unakutana na watu tofauti, una experience maisha tofauti.
Okay.
So wale watu ambao unakutana nao unaenda kuwa na ukaribu nao ndio ambao wanafanya level yako ipande.
Okay.
Unakuwa sio kama mara ya kwanza, kwa sababu the first time nilishiriki, kuna level fulani ilipanda kutokana na aina ya watu ambao nilikutana nao.
Okay.
And this second time nimeshiriki, level imepanda, imezidi, yani kwa sababu uzito wa wale watu ambao umekutana nao.
Zaidi yeah.
So the more una opportunities zinavyokuja unavyozidi kuzitumia, the more mwenyewe unazidi kupanda. Yeah.
Okay.
Siko tutegemee inayofuatia.
Kuwa juu zaidi.
Tunakuona the best.
Yeah. Sababu sio hiyo tu, unajua kuna opportunities ziko nyingi.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Sio hiyo tu, kuna opportunities tofauti tofauti. So ambazo zinakuja, yeah. Sababu unajua hata sometimes fursa zinakuangalia kwamba nikikupa wewe fursa, mimi nitafaidika nini?
Yeah.
Yule ambaye anakupa. Kwa the more ambao unazidi kupanda na fursa zinazidi kukujilia wewe. Na zinakuwa sio za kawaida, yani ni fursa ambazo
Okay.
Yeah.
Wow.
yeah, ziko vizuri.
Then kama sijasahau niliona like kuna ngoma inakuja hivi.
Oh.
So tell us about it. Niliona sehemu, sitaki kusema ni wapi lakini niliona sehemu.
Oh.
Tell us about it. Kuna ngoma inakuja.
Yeah. Suna nitaachia nyimbo, lakini nimeweka kwenye brackets.
Okay. Yeah.
Yani like watu wenyewe ndio waseme kama itakuwa ni cover au ni inspiration song, either ni gospel song au ni nini, kwa majibu wanayo wao wenyewe.
Yeah. Kuna feature dumo ndani mtu yupo?
Mimi sijui, just hivyo tu kwenye brackets, yani iko hivyo. So ni wewe sasa kuchanganua akili yako, je, mimi nitacheki kitu fulani, kitu gani?
Nikurudishe kidogo kwenye family.
Okay.
Kwenye familia, I mean baba, mama na ndugu wengine. Kuna mtu ambaye anaimba ukiacha wewe?
Wote wanapenda muziki.
Oh, wow.
Wote.
Yani wote wanapenda muziki. My dad alikuwa anapiga bass kanisani.
Yeah.
Okay.
Yani alikuwa anapenda kupiga bass. Then my mom alikuwa anaimba kwaya kwenye kwaya ya mama.
Okay.
Then my first sister alikuwa anaimba kwaya. My second sister kwaya.
Woo.
My brother ndo akawa anafanya vitu vingi sana kwenye masuala ya muziki, si DJ, si hiki, mara kile hiki na kile. And then mimi ndo wa mwisho, so nikachukua vyote vya kwao.
Okay, kumbe ni last born.
Kwa na wewe pia ukaanzia kwenye kwaya au ulianza tu kwenye
Nilianza kwaya ya watoto Sunday school. Kwa hiyo tulianzia kule, and then maisha yanavyozidi kuendelea unazidi kujitafuta, unajipata.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi tutegemee kwamba kuna kipindi utarudi kwenye kwaya tu, nitakuwa naimba kwaya tu au vipi?
No, unajua kuna kwaya, kwaya ni ile wanakuwa wengi.
Where, yeah.
Never expect that again.
Wewe umemkataa.
Lakini gospel?
Gospel naimba. Gospel ndo yani for my whole life.
Okay.
Yani gospel yani
Okay, I got you. So wakati unaingia kwenye mashindano ya Unitalent, the family haikuwa ile sasa wewe sisi ni watu wa dini then unaenda kwenye mashindano ya kidunia and all stuff.
the first time actually it was my family walikuwa hata hawanisupport.
kwenye especially masuala yangu ya muziki. Lakini kwenye mambo ya my career journalism, yani they like it.
Yeah.
Yani chochote utakachokifanya, they posted, yani they, hey, you see my daughter, yeah, wananisupport.
Wako hapo. Yeah.
Lakini when it comes to music walikuwa wanaamini kwamba muziki ni uhuni, kwamba hatuwezi kukusupport kwenye masuala ya uhuni, kwa sababu hata nilikuwa napigwa, Mungu alikuwa ananipiga.
Okay. Wait, don't tell us.
Hey, unamjua mama wa Kiafrika wewe, mwiko, ndala, nini, chochote kilichoko mbele yake anakupiga.
Yeah. Eti banio.
Hakuna mziki unaimba imba unaimba nini, acha, staki.
Okay. Aish.
Lakini nilivyoenda kule sikuambiwa na my parents wala mimi mwenyewe sikutaka kuingia kwenye mashindano.
You know that, yeah.
Kuna mtu tu nilikuwa nimekaa, nilikuwa nafuatilia fuatilia yale nilio, akaniambia Miriam nenda, nikamwambia no, siwezi, nilikuwa naogopa mashindano kwa sababu unajua ukishindwa leo inauma.
Yeah, true say.
Kwa nikamwambia mimi siwezi kwenda kwenye vitu kama hivi. Akaniambia no, just go there. Nenda kaonyeshe ulichokuwa nacho.
Yeah.
Then alini inspire nikaenda. Kwenda sasa ile kwa face part like nimeshiriki mashindano.
Yeah.
It was really hard.
Uloconvince vipi sasa yani akasema okay twende.
It was really hard. Nimwambia kuna sehemu fulani hivi nitukue nende, nikaambia unajua unaongea hivi unajikanyaga kanyaga unarudi.
Eh.
Yeah.
Unarudi. Kwa mara ya kwanza nilienda mwenyewe kwenye audition.
Okay.
Nikaenda mwenyewe nikapita and I was so excited like ah, nimepita. Ile kwa sababu pale wanapokuambia kidogo unapata ile hope like niliamini nimepita.
Yeah.
Tukakaa the whole week ndio nikapokea simu. My first phone call like Miriam umeingia kwa jamani, nilirukaruka kwenye kitanda.
Yeah.
Sasa nilikuwa na mama nyumbani ndo akaniuliza wewe nini, ndo ikabidi sasa nimwambie kwa sababu unajua wakina mama sawa sometimes wako worried lakini sometimes ni marafiki. Nikamwambia bana kuna 1 2 3 4 5. Akasema embu tuone.
Like really? Nikajua naye atakuwa surprised lakini
Wewe tuone. Akaenda mara ya kwanza ile kuona sasa kule. Then the days zilivyokuwa zinaenda akamconvince dad.
yeah.
Then dad naye akaelewa.
Na akajoin. Oh.
And then waka feel proud of me. Kuja finally and they're like, oh, you did good.
Wow.
Ko no, yani hata pia hii opportunity imenifanya my parents kuniamini katika talent ambayo niko nayo.
That's baada ya Milly kushiriki Unitalent mara ya kwanza na hii ni ya pili, kuna fursa nyingi nyingi zimetokea au bado kwanza tunasubiria ya tatu, ya nne na ya tano?
Na fursa zipo kila siku.
Zimetokea yani nasemea kwenye kuhusiana na Unitalent ambao ulishiriki.
Yeah. Okay. Kwa Unitalent, yes, pia fursa zipo kwa sababu it's a big platform.
Yeah.
Unapata ile ni platform kubwa tu.
True.
Kwa mara ya kwanza sawa watu walikuwa wananijua nafanya matangazo, nafanya sijui nini, nafanya vitu vingi tu.
Yeah.
Yeah.
Lakini walikuwa wananijua ni wale kwenye
Ambao
Yaani wale
cycle, yani
yeah.
ambao upo nao, yeah, that's yeah.
wako wachache. Kwa nilikuwa sina new fans. Lakini baada ya Unitalent nimepata new fans, ambao new fans wengine wamekuja as clients, wengine wamekuja, ni kila mtu amekuja na jambo lake. Kwa nilikuonaga kwenye Unitalent, kuna deal nataka nifanye na wewe. Kuna project iko na hivi.
Sure.
So iliniletea pia watu wapya, nilipata kazi mpya, nimefanya kazi nyingi tu. Namshukuru Mungu.
Yeah, that's
Okay, Milly, in a real life ni kitu gani, ni mtu aina gani yani yani upendi awe rafiki yako?
I know, mi kila mtu jamani rafiki yangu. Kila mtu ni rafiki yangu, lakini tu kuna kitu waga sipendi rafiki akiwa na mtu ambaye anakata tamaa.
Yeah. Okay.
Kwa mtu akikata tamaa ni like this is not my friend.
Kwenye cycle ya marafiki zako kati ya wanawake na wanaume, wapi namba yao ni kubwa sana?
Wanaume.
Why?
why?
Why wanaume?
Mbona sai?
Yeah, why wanaume?
Ni issue ambayo naona sasa hivi girls wengi sana wameamua kuchange, yaani
No, mimi nitoka niko mdogo. My friends ni boys. Yaani ku roll up na girls ni wachache sana ambao tunaweza tukaelewana.
Okay.
Lakini asilimia kubwa ni boys. What I like from boys ni kwamba wanakuambia ukweli. Umezingua wanakuambia ukweli. Unajua wanawake sawa ni marafiki, lakini unaweza kuwa umezingua asikwambie.
Asikwambie.
Like ah, achana naye, hatajijua mwenyewe. Lakini boy, wewe mwanangu umezingua.
atajua.
Kuna 1 2 3 4 5.
Yeah, okay.
Badilika, fanya hiki. So kwanza niko mtoto kwanza nursery, yani huko marafiki zangu ni boys tu hivyo mpaka kuendelea.
Na wazazi hawajawahi kuuliza kuhusiana na hilo swala la wewe kuwa na marafiki boys, maana wanaweza unajua kuna wazazi wengine wanajua kwamba yani unakuwa na marafiki wanaume tu, yani wanakuwa yeah.
MCP, so kuna wazazi wengine, my dad used to tell me kwamba hakunaga urafiki wa
Kati ya mwanamke
Mwanamke yeah, that's it.
moto, yani hakunaga wapamba na moto, hamnaga.
urafiki upo jamani, urafiki tena upo. Mimi kwa sababu nime experience urafiki upo. Sababu mimi hata hivyo sekondari sijui wapi Boys wanakuja nyumbani hata mpaka leo.
Okay.
Wanakuja wanamkuta babangu hapa amerudi kazini yupo, and we are making stories, we are laughing, we nini whatever.
Ah, wow.
Ndo mama
Ah, they're cool because they know me. Marafiki zangu ni boys. Unakuta hata sometime niko late, uko wapi? Niko sehemu fulani. Kwa kina nani? Kwa mtu fulani.
ukina Juma.
Ni boy.
Milly.
Eh.
Bana, mimi kwanza nataka nijue jina lako full kabisa. Milly, mimi nakujua kama Milly.
Okay. Mimi jina langu naitwa Miriam Samuel.
Miriam Samuel. Samuel nani?
Miriam Samuel.
Nataka lile la ndani. Unajua kila mtu.
Oh.
Unajua sasa hivi kwa mfano mimi na majina mawili, si ndio? Kuna lile la tatu sasa.
Eh.
Mimi nataka hilo la kwako la tatu.
Oh. Moshi.
Moshi.
Eh.
Miriam ni
Mush Moshi.
Moshi, Moshi.
Ah, pia ni Mchaga.
Yeah.
Ni Mchaga eh?
Basi, ya, ni Mchaga, Moshi ni Mchaga.
Wewe ila mbele.
Eh, hela kwanza.
Sasa Milly sawa, Wachaga wengi tunajua hela kwanza na vitu kama hivyo. Ila tukiangalia na wakati na vitu ambavyo unatuambia sasa hivi inaonekana ni binti ambaye umelelewa katika dini sana, si ndivyo?
Of course.
Sasa katika mashindano ambayo ulikuwa unashiriki, si ndio?
Mm.
Unaamini katika uchawi au unaamini katika swala zima yani la mambo ya kishirikina kwamba mtu anaweza akashinda kwa kupitia kitu hicho? Na kwanza ukiendelea kufurahi,
Maki hapo kwanza nicheki.
Si
si ndio?
Eh.
Kuna mtu yoyote au moja ya marafiki zako alikuambia kwamba bana, ukipita njia hii unaweza ukatoboa kufika pale mbele?
Yani
Nobody ambaye amewahi kuniambia hicho kitu. Kwa sababu wanajua mi naamini na muamini Mungu, siamini
Aha.
ile la kwanza zuri.
vitu vingine.
Aha.
Kwa hakuna mtu ambaye ameniface and like, "Miriam, let's go this way and do this, utashinda." Hapana, hakuna. Lakini kwenye swala la kutumia hizo sijui ni uchawi nini, watu wanatumia kwa sababu ni imani. Unajua uchawi nini na nini kila.
No, na wanaonekana kabisa kwamba
Yeah.
sasa Miriam ameanza kutambua kipaji chake akiwa wapi?
Oh, mdogo. Yeah.
Ukiwa unaanza kuimba kwaya kipindi kile.
Ukiwa unaanza kuinspire.
No, yani hata kabla ya kwaya, kwa history ambayo mamangu alinigeiaga, ananiambia ulikuwa tukipanda daladala tukiwa tunaenda sehemu, nilikuwa na ile confidence ya ajabu, naweza nikaanza kuimba hata kama nyimbo ya shule naimba, and that time 200 ilikuwa ni kubwa sana. Kwa unakuta sijui mtu anakupa tu 200, 50, 100, kwa hiyo anazicorrect then anazichukua ni za kwake.
Anakupa 200, yes.
Sasa mtoto wa Samuel ndo wewe, si ndivyo?
Yeah, ndo mimi.
Bana,
Hapo useme tu mtoto wa Samuel wa mwisho.
Wa mwisho.
mtoto wa mwisho wa Samuel.
Yeah.
Sasa Milly,
last born.
Eh.
wewe kama wewe sasa hivi, si ndio? Ni kitu maana nimeona hata sasa hivi unavyotuambia ni vitu vingi sana umekuwa uko na mama sana, si ndivyo? Ni kitu gani ambacho mama yako wewe anafurahi sana yani, au ulishai kumfanyia ambao sasa hivi yani akikiona anakuambia huyu mwanangu alinifanyia?
Mpe hela, mnunulie soda na mpe hela basi.
Ni Mchaga.
Eh, yani ukimpa hela ukimnunulia na soda, yani you are friend of her, yani sijui nikwambiaje, atakukumbuka siku zote za maisha yake.
Mchaga.
Ndio marafiki kwa huo muda.
Sio huo muda tu, yani anytime atakukumbuka.
Hapo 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 kwenye kumpa soda na sigo tukanywe soda alafu tunarudi.
You are watching DSJ TV, the College Television.